Jesus. Uweponi kuna amani. Yawe napenda. Abudu katika roho na kweli ndani yako kumaanisha. Yaani utaona Bwana anavyofanya kitu maishani mwako. Bwana, yeah, uweponi Zagadagadagosh. Kuna amani. Ni kwamba nje ya hapo hakuna amani. Mimi napenda. Oh. Eh, Baba, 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 Baba. Yeah, uweponi, uweponi. Kuna oh, napenda. Yeah. Uweponi mwako. Rababababababa. Amani. Yeah. Napenda. Oh, unaweza ukainua mikono juu kumwabudu Bwana. Focus to Jesus in the morning. Mwambie tena Bwana, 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 uweponi mwako wewe. Baba, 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 Baba. Katika uwepo wako ndiko tunakolia Aba. Aba, take me deeper, God. Sana kote palakate. Napenda. Take me deeper, Jesus. Nikae na wewe, na wewe. Mwambie tena Bwana kwa kumaanisha zaidi. Uweponi kuna kicheko changu, furaha yangu, tabasamu langu linapatikana kwako. Yeah. Sina mwingine Baba. Yeah, Yesu. Yeah, Baba. Yelele. Oh, mimi sina mwingine Baba. Sina mwingine ila wewe Baba. Sina mwingine ila wewe Yawe. Sina mwingine wa kumlilia kupata hiyo amani ila wewe. Sina mwingine wa kuushibisha moyo wangu ila wewe. Sina mwingine. Ay, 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 ay. Ah, kuna mtu mmoja akasema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, maji yanapochemka. Baba, sina mwingine wa kukaa katika uwepo wake ila ni wewe Yawe.
Libisika lobokosi babasika robosika dabasata rabakuka.
Shelelebosi yakate ori ya mayandara basi yato shatetetetetianabaki ori ori
Tunakushukuru Bwana Yesu, asante kwa wema wako Yesu, asante kwa uaminifu wako Yesu.
ori ori
Hebu inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa asubuhi ya leo.
ori.
Kwa asubuhi ya leo.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, asante Baba kwa kuwa umeniamsha salama na kutukuza Yesu.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, asante Baba kwa kuwa umeniamsha salama na kutukuza Yesu.
Umeyalinda maisha yangu, umelinda afya yangu, umeniepusha na mitego ya usiku.
Umeyalinda maisha yangu, umelinda afya yangu, umeniepusha na mitego ya usiku.
Ninakutukuza Baba, unastahili peke yako, hakuna aliye kama wewe.
Ninakutukuza Baba, unastahili peke yako, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio ngome yangu, wewe ndio maficho yangu.
Wewe ndio kimbilio langu, wewe ndiwe msaada wangu, wewe ndiwe ngome yangu, wewe ndio maficho yangu.
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo, asante kwa uaminifu wako Bwana Yesu.
Bwana Yesu, umenipa afya, umenipa uzima, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na mauti, umeniepusha na ajali.
Umenipa afya, umenipa uzima, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na mauti, umeniepusha na ajali.
Ni wewe Yesu Kristo.
Ni wewe Yesu Kristo, hadi kuwa salama siku hii ya leo, ni kwa neema yako, ni kwa upendo wako, ni kwa uaminifu wako, ni kwa ukuu wako.
Hadi kuwa salama siku hii ya leo ni kwa neema yako, ni kwa upendo wako, ni kwa uaminifu wako, ni kwa ukuu wako. Tazama Bwana Yesu, nimeacha vyote, nimekuja nyumbani mwako nikutane na wewe.
Tazama Bwana Yesu, nimeacha vyote, nimekuja nyumbani mwako nikutane na wewe.
Naomba Yesu Kristo, gusa moyo wangu, gusa afya yangu, gusa maisha yangu na unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba Yesu Kristo, gusa moyo wangu, gusa afya yangu, gusa maisha yangu, na unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Mahali popote nilipokukosea Baba, iwe kwa mawazo yangu, iwe kwa maneno yangu, iwe kwa matendo yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu wa aina yoyote niliyokutenda Yesu.
Mahali popote nilipokosea Baba, iwe kwa mawazo yangu, iwe kwa maneno yangu, iwe kwa matendo yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya uovu aina yoyote niliyokutenda Yesu.
Achilia rehema zako ndani ya maisha yangu, achilia rehema zako ndani ya kanisa lako, achilia rehema zako kwenye familia yangu, achilia rehema zako kwa watoto wangu.
Achilia rehema zako ndani ya maisha yangu, achilia rehema zako ndani ya kanisa lako, achilia rehema zako kwenye familia yangu, achilia rehema zako kwa watoto wangu.
Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jambo lolote nililolitenda kinyume na mapenzi yako.
Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jambo lolote nililolitenda kinyume na mapenzi yako.
Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, naomba rehema, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, naomba rehema, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Twende mbele za Bwana, omba rehema kwa dakika chache. Tunaomba rehema Yesu Kristo, tunaomba msamaha Yesu Kristo, tunaomba utakaso wa damu yako.
Yesu. Baba, katika jina lako takatifu ninakuja mbele za uso wako, e Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo na nguvu.
Achilia rehema zako Yesu Kristo.
Ninaomba rehema Baba, ninaomba utakaso, naomba unisamehe Bwana Yesu pale ambapo nimekukosea Mungu wa mbinguni, iwe kwa mawazo yangu, iwe kwa matendo yangu, iwe kwa maneno ya kinywa changu Baba, naomba unisamehe, naomba unitakase Baba, nihurumie Baba, nitenge na dhambi hii Bwana, nitenge na uovu huu Bwana.
Tumetenda Baba mahali popote Yesu tulipokukosea, achilia rehema, achilia msamaha, achilia utakaso, tuoshe kwa damu yako, kwa damu ya Yesu. Naomba rehema Yesu, naomba msamaha wa damu yako Yesu.
Baba, yale madhara yoyote yaliyokuja kwangu kutokana na dhambi yangu, nimetubu leo Baba, nimeungama leo Baba, ninatubu mbele za uso wako, maana ni mbele zako nimetenda dhambi, machoni pako nimetenda dhambi, hakuna lolote ambalo nimelifanya nikawa nimesitirika mbele za uso wako.
Achilia msamaha, achilia utakaso, damu ya Yesu, damu ya Bwana, damu ya Bwana Yesu, safisha, takasa kwa rehema yako.
Sijasitirika mimi Bwana, chochote nilichokitenda, iwe kwa kuwaza, iwe kwa kunena, iwe kwa kutenda, Baba, kimekuwa wazi mbele za uso wako. Ndio maana nasogea mbele za uso wako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimetambua ya kwamba mimi nimekukosea, nimetambua ya kwamba nimekwenda kinyume na mapenzi yako.
Achilia rehema Yesu, achilia msamaha Bwana, achilia utakaso wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana Yesu Mungu wa rehema, Yesu Mungu wa msamaha.
Hivyo ninaposogea mbele za uso wako, madhabahuni pako, ninaomba rehema, ninaomba damu yako ikanitakase, naomba damu yako ikanisafishe, nioshe Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya msamaha, asante Yesu kwa ajili ya rehema, katika jina lako takatifu Bwana Yesu.
Imebubujika ni ya Immanuel.
Bubujika ni ya Imanueli, Udhuru nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi, yani safi ndani, yani safi ndani. Mimi nisiye udhuru, yani safi ndani. Kondoo wa kuuawa, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu. Wako wote wokoa, wako wote kuwa kwa uaminifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu. Wako wote, wako kuokoa, kuokoa, kwa utimilifu.
Amen, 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 amen. Mshangilie Yesu Kristo. Mpigie makofi Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ninaomba ukae sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye ibada ya Ijumaa. Karibu kwenye ibada njema ya Ijumaa. Na pia nikualike kabisa kwenye mkesha wa usiku. Leo tutakuwa na mkesha. Tutakuwa na mkesha hapa kuanzia saa 4 usiku. Wewe uliye hapa leo unanitazama na kutangazia, karibu kwenye mkesha usiku wa leo. Tutakuwa na mkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 9 ya usiku hapa nyumbani mwa Bwana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unayo amani mtoto wa Yesu? Unayo amani? Kama una amani, mpigie Yesu makofi. Makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Sikiliza. Tumeamua kuanzia ile Jumapili, Jumatano na leo Ijumaa tunafanya maombi kwa ajili ya kuliombea kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima liombewe. Na hii kazi ya kuombea kanisa ni ya kwangu na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ukiacha kuombea kanisa la Mungu, manake haulitakii mema kanisa la Yesu Kristo. Jumapili nikakuonyesha kwa habari ya wale mitume wa Bwana Yesu wakati wanaomba, Petro akiwa gerezani, wakati Herode ananyosha mikono yake kumkamata Yakobo, kanisa lilikuwa kimya, waombaji walikuwa kimya. Yakobo akawekwa gerezani. Sio aliwekwa gerezani, aliuliwa kabisa, alikatwa kichwa na Herode mfalme. Herode alipoona Wayahudi wamefurahia lile jambo, akanyosha mkono tena akamkamata na Petro. Petro akawekwa gerezani. Sasa baada ya siku 3 alitaka amuue. Nikakwambia hivi, hapo ndo kanisa likashtuka kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Petro alikuwa gerezani. Manake hawakuomba kwa ajili ya Yakobo, matokeo yake Yakobo akakatwa kichwa, kafa. Lakini Petro alipowekwa gerezani, kanisa linashtuka sasa, wanaanza kuomba. Na mara tu walipoanza kuomba, na Mungu akatuma malaika kwa ajili ya kumtoa Petro gerezani. Kumbe Mungu alikuwa anataka kwanza watu waombe, mitume waombe, wanafunzi Kwa kanisa la leo tuombe kwa ajili ya kanisa ili Bwana atende. Wewe usipoomba, mimi nisipoomba, Mungu naye anakaa kimya. Kama ilivyokuwa kwa Yakobo, amekamatwa na Herode, kanisa likawa kimya pale, akaliwa Yakobo. Ikatoka hapo anakamatwa Petro, ndo hapo kanisa linaanza kuomba. Na baada ya kuanza kuomba, Mungu kwa uaminifu wake akatuma malaika wa kumtoa Petro gerezani. Hiyo nilisema Jumapili. Jumatano nikakwambia tena, Yesu wakati anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Yesu Kristo Mungu anauliza wanafunzi wake kule nje, watu wananena mimi ni nani? Kila mtu akaja na majibu yake. Lakini Simoni Petro yeye akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo akamwambia Petro, sio mwili na damu vimekufunulia haya. Huu ni ufunuo kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Ndiye aliyekufunulia kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, na juu ya mwamba huo wa kwamba Kristo mwana wa Mungu nalijenga kanisa langu. Na chini akamalizia kwa kusema, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Kwa nini Yesu anasema juu ya milango ya kuzimu? Maana yake ni hii: mara zote kanisa linashindana na milango ya kuzimu. Na hii milango ya kuzimu lengo lake kuona injili, kuona kanisa alipiga hatua popote. Kwa hiyo shetani adui anatumia hii milango ya kuzimu kuleta magumu, kuleta mabaya ndani wa makanisa mahali pote duniani. Kakwambia Jumatano ile, tuna wajibu wa kuomba kushindana na hii milango ya kuzimu popote inapotumika au popote ambapo adui anatumia milango hii, tuombe kwa jina la Yesu kuifunga, na hapo ndipo tutakapomuona mfalme Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pale kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 20.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16.
Hadi wa 18, mstari wa 16 hadi wa 18.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo
wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia.
Subiri hapo kwanza nikwambie kitu. Hii ndio nakuwa nakwambia. Yesu alikuwa anahojiana na wanafunzi wake. Yesu anawaambia wanafunzi wake, huko nje watu wananinena mimi kuwa ni nani? Huyu akasema wewe ni Eliya, huyu mmoja manabii wa kale. Kila mmoja akatoa jibu lake. Lakini Simoni akajibu hicho ambacho kimesomwa hapa, akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17.
Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa mwili na damu havikufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema hivi, nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anafahamu kwamba kuna milango ya kuzimu, na kazi ya hiyo milango ya kuzimu ni kushindana na kanisa. Iko hivi, hii milango ya kuzimu pasipo maombi, manake ina uwezo wa kushinda kanisa. Ndio maana Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Manake kuna watu wa kuomba kwa ajili ya kanisa ili ile milango iliyofunguliwa na kuzimu isishinde kanisa. Wakikosekana watu wa kusimama kwenye maombi, wakikosekana waombaji, manake adui Kupitia hii milango ya kuzimu ambayo Bwana Yesu alisema adui ana uwezo wa kulishambulia kanisa. Mara zote kuzimu inashindana na kanisa. Kuzimu haitaki kabisa habari ya injili ienezwe duniani. Kuzimu inapinga jambo hili. Mashetani wamepangwa kabisa ulimwengu wa roho ili kushindana na kanisa. Na hapo ndipo Yesu anaposema ipo milango ya kuzimu, lakini haitolishinda kanisa. Sio tu haitolishinda kwa sababu limeitwa kanisa, hapana. Haitoishinda kwa sababu kuna watu wa kuomba. Watu hawaombi. Watu wasipokaa kwenye kuomba, sisi wenyewe hapa tusipokaa kwenye kuomba, manake adui ana uwezo wa kulishambulia kanisa kwa kiwango kikubwa. Atagusa madhabahu atashambulia, atagusa washirika atashambulia, atagusa wachungaji atashambulia. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana nguvu ya kuomba juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuambia haya, nilikwambia ili upate mzigo sasa wa kuomba kwa ajili ya kanisa, wa kutuombea sisi wachungaji, wa kuombea washirika, wa kuombea viongozi, wa kuombea kanisa na madhabahu yake. Nikakwambia Jumatano kuna roho inaitwa roho ya mpinga Kristo. Yaani roho ya mpinga Kristo. Hii wala haishindani na wewe sana. Kazi yake ni kumpinga Kristo. Anampingaje Kristo? Ni hivi kwamba injili isihubiriwe. Ndio anapinga Ukristo, anapinga kazi ya Mungu kwenda mbele. Kwa hiyo lazima ujue kuna malango ya kuzimu, lakini pia kuna roho ya mpinga Kristo ambayo kazi yake kubwa ni kushindana na kanisa. Kuna mahali Biblia inasema hiyo roho imeachiliwa, lakini lipo lenye kuzuia, lipo zuia. Anamaanisha kanisa ndio yenye kuzuia hiyo roho isitende kazi. Inazuiaje sasa? Inazuia kwa kuomba. Tunatakiwa tuombe juu ya kanisa. Tuna wajibu wa kuomba juu ya madhabahu hii. Tunatakiwa tuombe juu ya wachungaji wanaosimama juu ya madhabahu hii. Tunatakiwa tuombe juu ya viongozi wa kanisa, juu ya mshirika mmoja mmoja wa kanisa. Roho hii inapoachiliwa, lengo lake ni kutamani hata siku moja kanisa duniani lisiwepo. Lakini Yesu akajua kanisa haliwezi kufutika popote, na ndio maana akasema milango ya kuzimu haitolishinda kanisa. Kwa nini haitolishinda? Kwa sababu kuna watu wa kuomba. Wakikosekana watu wa kuomba juu ya kanisa, maana adui ana uwezo wa kulishambulia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe mara mwisho lini uliombea kanisa? Sio hapa tu kanisani, ukiwa kule nyumbani kwako. Yaani ukasema leo nainua madhabahu mbele za Bwana. Nani amefanya haya? Wala usimjibu, wewe jioje tu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Ni hivi, usipofanya jambo kama hili, maanake tayari unaruhusu ile milango ya kuzimu ishambulie kanisa. Kuna mahali Biblia inasema, Mungu anasema hivi, nimekuchagua Yerusalemu na nimeweka walinzi kuzungukia Yerusalemu ambao watakuwa wakimkumbusha Mungu usiku na mchana juu ya Yerusalemu. Maana yake nini? Yaani maana yake Yerusalemu inaweza ikasimama kama kanisa, kwamba lazima kuwe na walinzi. Siwazungumzia kina Baltazari walinzi hao. Nazungumza wewe muombaji uliyekaa kama mlinzi wa madhabahu ulimwengu wa roho. Sababu hizi nguvu, hizi roho ambazo tunashindana nazo hazifanyi kazi mwilini, zipo rohoni, ila mwilini unaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashindana na roho ya mpinga Kristo kwa ajili ya kanisa. Yaani mpinga Kristo, mpinga Ukristo. Huwezi ukatenga Ukristo na kanisa. Kristo na kanisa. Kristo anasema kanisa ni mwili wake. Maana unaposikia kuna roho ya mpinga Kristo, maana inapinga kazi ya injili isiendelee mbele. Injili ya kweli Isiyogoshiwa isubiriwe mahali. Hiyo ndiyo kazi ya mpinga Kristo. Lakini wajibu wa kanisa ni kuomba juu ya haya malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Huu ni mfano mzuri sana. 13 mstari wa 6 hadi wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Ndio. Mpaka Pafo. Wanapita kwenye kisiwa, wanaona mtu mmoja.
mchawi,
Biblia inamuita mchawi,
nabii wa uongo,
lakini Biblia inamuita huyo mtu kuwa ni nabii wa uongo.
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Bar Yesu.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye yes.
Ishia kwanza hapo. Rudia mstari wa 8.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake,
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Sikiliza. Paulo mtume, kuna mtu Biblia inaita pale Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi, akamwita Paulo mtume ili asikilize neno la Mungu kutoka kwa Paulo, ahubiriwe habari za Yesu kutoka kwa Paulo. Amemwita Paulo asikie neno la Mungu, na Paulo akaenda anaanza kumshuhudia habari za Yesu, anamwambia matendo makuu ya Yesu. Yesu anafungua, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, yaani anamshuhudia. Lakini pembeni mwa yule Sergio Paulo, mtu mwenye akili liwali, kuna mtu anaitwa nani? Elima. Bar Yesu, Elima. Wakati Paulo anafanya haya, anamshuhudia, na yeye pale alikuwa anafanya uchawi ili yule ambaye anahubiriwa aache imani, asimsikilize. Maana yake ni hii: tunapohubiri hapa habari za Yesu, kuna roho kabisa ambazo zimeachiliwa kama ilivyo roho ya Elima kuingiza kwenye mioyo ya watu nguvu ya kuacha imani. Yaani mtu hajisikii tu kuja kanisani, mtu hajisikii tu kutoa sadaka, hana amani, hana amani kwenye kutoa sadaka, hana amani kuja kanisani, hana amani kwenye kuabudu, hana amani kwenye jambo lolote ndani ya nyumba ya Mungu. Manake tayari ile roho ya Elima imeingizwa ndani yake. Mtu huyu hata umwambie ombea kanisa, hata kushangaa. Kwa nini? Kwa sababu tayari yule mwenye kushindana na kanisa ameshaingiza roho hii ndani yake. Kanisa linapokea watu wengi na watu wa kila aina. Elewa hivi, wewe umekuja uombewe, ufunguliwe, ubarikiwe, lakini mwingine hajaja kwa lengo hilo, yeye na mahesabu yake mengine kabisa. Ndivyo ilivyo. Yule Sergio Paulo alipomuita Paulo ili asikie neno la Mungu, lakini pembeni yake kuna mtu mwingine, kazi yake ilikuwa ni kucheza na moyo wa yule mtu asisikie neno, aiache ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Ona ambavyo adui na kuzimu na mashetani wanapotenda kazi ya kushambulia kanisa, ya kushambulia injili ya Yesu isiendelee mbele. Sasa tusipokaa kwenye kuomba, hii roho inaweza ingizwa ndani ya watu wa kanisa, na mwisho wa yote hali ikawa mbaya.
Kwa sababu lengo la shetani, lengo la kuzimu na ile milango ya kuzimu ni kuona kanisa la Yesu aliendelee mbele, ni kuona watu hawakai kanisani, ni kuona hakuna Ukristo. Ni hapo ndio shetani anapopambana. Na wewe ambao unakuja kwenye ibada, adui anachukia sana. Kwa nini umekuja? Kuna watu kabisa walitamani na wanatamani kuja kanisani, lakini hawana nguvu ya kuja kanisani. Maana ile roho tayari imeshaingia ndani yao. Sasa sisi kama kanisa lazima tushindane na hivi vitu. Lazima tushindane na hizi roho ili tuweze kupata ushindi. Anaposema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, maana hizi roho ndizo milango yenyewe ambayo adui anaitumia kuvuruga kanisa la Yesu. Hebu inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe. Ikiwa sijakaa kwenye nafasi ya kuomba kwa ajili ya kanisa, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Rehema zako Yesu ziwe juu yangu, msamaha wako Yesu uwe ndani yangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunahitaji, kitu ambacho kinahitajika, watu wauone utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Na kitu ambacho kuzimu inafanya siku zote ni kushindana na huu utukufu wa Mungu usionekane. Hiyo ndiyo kazi ya kuzimu. Hiyo ndiyo njia ambayo kuzimu inashindana na kanisa. Kwa maombi yako wewe na kwa maombi utakayoomba, tayari tuna nguvu na uwezo wa kufunga ile milango ya kuzimu. Lakini maombi yakikosekana, maombi yanapokosekana, manake adui anapata uhalali wa kushambulia kanisa, wa kushambulia madhabahu, ya kupiga hata watumishi wa madhabahu. Madhabahu ya Yesu inalindwa na maombi. Kanisa la Yesu linalindwa na maombi. Angalia hapa. Fungua hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi wa 30.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 28. Anasema, jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi
amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
kuwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Subiri, subiri hapo. Umesikia kinachoongelewa hapo? Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa nani? Kuwa nani? Waangalizi. Ili kundi linalozungumziwa hapa sio kundi la wanyama, sio kundi fulani hivi ambalo halieleweki. Hapa linazungumziwa kanisa kama kundi, na sisi tumewekwa kuwa waangalizi wa hilo kundi, kwa sababu sio la kwetu kundi hili, ni la Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumewekwa kuwa waangalizi wa hili kundi, kulilinda, kulichunga kundi. Na hapa haimaanishi wachungaji tu, hata wewe unayenisikia na wewe Kristo amekuweka kuwa mwangalizi wa kundi lake. Maanake kundi linapopigwa, kundi linapoguswa, kundi linapotawanyika, Kristo anakuja kudai zile roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tumewekwa kuwa waangalizi wa hili kundi. Yaani wewe ambaye sio kuangalia kuchungulia tu hivi, no, ni kuomba, ni kuliombea kundi, ni kuliombea kanisa. Ndio maana ya kuwa mwangalizi. Tujitunze nafsi zetu, lakini pia tulitunze kundi ambalo Roho Mtakatifu ametuweka sisi kuwa waangalizi wa hilo kundi. Maana yake ni hii, Roho Mtakatifu ambaye ametuweka sisi kuwa hao waangalizi, maana kuwa hao waombaji wa kanisa, kwa waombaji wa madhabahu, kwa waombaji wa watumishi wa Mungu, ni waangalizi. Lakini mtu ana amani kabisa, hajakaa hata mara moja kuomba juu ya watumishi wa Mungu, na ana amani yote. Hajakaa hata mara moja kuombea kanisa ambalo anaabudu pale, na ana amani. Elewa hivi, ukiona unakosa mzigo wa kuombea kanisa, jua ile roho ya Elima na ile roho ya mpinga Kristo tayari imeachiliwa kwako, inakuondolea mzigo juu ya madhabahu, inakuondolea mzigo wa kuomba juu ya watumishi wa Yesu, inakuondolea mzigo wa kuombea kanisa la Mungu. Ndiyo kazi ya roho ya mpinga Kristo, ndiyo kazi ya roho ile ya Elima ya uchawi. Tukiwa tunaomba hapa tunalitakasa anga liwe moto, maana hakuna mchawi atakayekatiza kwenye anga. Kwa nini? Kuna watu wameomba mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wanapokosekana waombaji, kwanza mbele za Kristo tunahesabiwa hatia. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa kundi hilo tulilinde, tulichunge kwa njia ya kuomba na kuombea kanisa. Hatufanyi hivyo. Ninakwambia haya upate mzigo wa kuomba juu ya kanisa. Na tutakapoomba tuombe kwa bidii juu ya madhabahu ya Yesu. Endelea.
29. Anasema najua mimi.
Rudia tu pale 28 kwanza.
Okay. 28.
Yeah.
Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Ndio. Sawa.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Ona pointi ambazo Mtume Paulo anazisema kuhusu kanisa. Anasema hivi, nitakapoondoka mimi, mbwa mwitu wakali watafanyaje?
Watakuja.
Alafu kazi yao ni kufanya nini? Wasilihurumie kundi. Sasa wewe akili yako isiende kwa mbwa mwitu wale ambao wanakaa kule msituni. Akili yako isiende kwa mbwa wale ambao wanafugwa. Hapa mtumishi wa Mungu anazungumzia wanadamu kabisa, lakini ndani yao ipo roho ya adui, roho ya mpinga Kristo, ambayo kazi yake ni kushambulia kundi, kazi yake ni kushambulia kanisa. Unapoona hali haiko sawa kwenye kanisa lolote duniani, elewa wale walioitwa na Paulo kuwa ni mbwa mwitu tayari wamevamia kundi, na Biblia inasema wasilihurumie. Kwa nini wasilihurumie? Kwa sababu ndio wajibu ambao kuzimu imeweka juu ya hizo roho. Kazi yao ni kushambulia kundi, na njia pekee ya kushinda hizi roho ni maombi, ni waombaji, ni kuomba. Lazima tuombe kwa ajili ya kanisa, lazima tukeshe kama ambavyo tutafanya leo kwa ajili ya kanisa. Pasipo haya, wale mbwa mwitu wakali hawatolihurumia kundi, wataingia kwenye kundi. Ndiyo lengo la adui, ndiyo mission ya kuzimu. Kuzimu linachukia kanisa, kuzimu haipendi kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa tunapowasha moto, kuzimu inawaka moto. Maanake sasa tunashindana, kuzimu na kanisa la Yesu tunashindana. Sasa njia ya kushinda ni maombi, ni kuomba juu ya kanisa, ni kuomba juu ya shirika, ni kuomba juu ya madhabahu, ni kuomba juu ya viongozi, ni kuomba juu ya watendakazi, ni kuomba sana.
Pasipokuwa na maombi, adui hawezi kulihurumia kundi. Pasipokuwa na maombi, adui ataligusa na kushambulia kanisa. Rudia mstari wa 29. Soma kwa Biblia yako, fuatilia hapo.
Mstari wa 29.
Aha.
Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 20. Tunasoma mstari wa 29. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Sawa, 30.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya kushinda haya yote ni kufanyaje? Kuomba. Njia ya kushinda haya yote ni kukesha. Nguvu ya kanisa lolote ipo kwenye maombi. Nguvu ya madhabahu yoyote ipo kwenye maombi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna roho ambazo kazi yake ni kushindana na kanisa, na hizi roho hatuzishindi tu kwa namna nyingine yoyote, bali ni kwa kuomba, kwa kufunga ile milango na malango ya kuzimu. Tunapofanya haya, tunalipa uhai kanisa la Mungu. Tunapofanya maombi ya kuomba kwa ajili ya kanisa, tunalipa uhai kanisa la Mungu. Kanisa la kwanza ambapo Yakobo hadi anauliwa, walikosekana watu wa kuomba. Petro hadi anawekwa gerezani, walikosekana watu wa kuomba. Ndio wale mbwa mwitu wakali wanapoingia, wanakuwa na uwezo wa kutenda jambo lolote juu ya kanisa, kwa sababu hakuna waangalizi, hakuna waombaji, hakuna walinzi. Kanisa liko wazi. Nani aliye mlinzi kama sio mimi na wewe? Nani aliye muombaji wa kanisa kama sio mimi na wewe? Tusipokaa kwenye nafasi hiyo, Biblia inasema mbwa mwitu wakali watalivamia kundi na wasilihurumie. Umenielewa? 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 Umenielewa?
Amen.
Unatakiwa ufanye nini?
Kuomba.
Ufanye nini?
Kuomba.
Uombee kanisa, Mama Shabaha, sio tu kuomba. Uombee nini?
Kanisa.
Kanisa. Tenzi namba 67.
Itakuwa ya bure haya maneno nitakapokwenda kuyatamka kwa ajili ya kanisa. Naomba usimame pale ulipo. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu, umenipa tena kibali cha kuomba kwa ajili ya kanisa lako.
Umenipa tena kibali cha kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Umenipa neema hii ya kuomba kwa ajili ya madhabahu yako.
Umenipa neema hii ya kuomba kwa ajili ya madhabahu.
Umenipa nguvu ya kuomba kwa ajili ya watumishi wako.
Umenipa nguvu kuomba kwa ajili ya watumishi wako.
Ninakuja kwako Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti.
Ninakuja kwako Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, naomba unitakase kwa ajili ya vita, naomba unisafishe kwa ajili ya vita.
Naomba unitakase kwa ajili ya vita. Naomba unisafishe kwa ajili ya vita. Ninapokwenda kufanya vita na roho za mashetani waliotanda kwenye ulimwengu wa roho, naomba nguvu, naomba uwezo na mamlaka ile ulionipa ya kusambaratisha falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi yote ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho.
Ninapokwenda kufanya vita na roho za mashetani waliopanda kwenye ulimwengu wa roho, naomba nguvu, naomba uweza na mamlaka iliyonipa ya kusambaratisha hoja za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, ninawakamata, nawakamata, nawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninawakamata, ninawakamata, ninawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile roho iliyokaa kwenye anga, kwenye anga, naikamata, naifyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile roho iliyokaa kwenye anga, kwenye anga, naikamata, naifyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya madhabahu.
Na jeshi lako ya kanisa,
Leo, leo, leo nakukamata na kufyeka kwa jina la Yesu, na kukamata na kulipua kwa moto wa Yesu kila roho iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa.
kwa jina la Yesu, nakukamata, kwa jina la Yesu.
Leo naivunja, leo naipiga, naishambulia kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwenye anga lote, naachilia moto kwenye anga. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, na kuteketeza, na kuteketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mashetani wote mliokaa kwenye anga leo nawafyeka kwa jina la Yesu. Mashetani wote mliokaa angani na waangamiza kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya washirika, huna mamlaka juu ya wachungaji. Leo nakufyeka kwa jina la Yesu, leo nakufyeka kwa damu ya Yesu. Nashambulia anga, nashambulia anga, nashambulia anga kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Natupa moto kwenye anga lote, natupa moto kwenye anga lote, kwenye anga lote na washa moto. Anga la kusini na washa moto, anga la kaskazini na washa moto, anga la mashariki, anga la magharibi, leo nawasha moto kwa jina la Yesu. Hebu sambaza moto angani sasa, sambaza moto kwenye anga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nasambaza moto, nasambaza moto kwa jina la Yesu, nasambaza moto, nasambaza moto kwa jina la Yesu, nasambaza moto kwa jina la Yesu, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto katika anga, katika jina la Yesu, nasambaza moto kwenye ardhi, natangaza moto, nasambaza moto kwenye hewa, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu,
Zidisha moto kwenye anga lote, anga liwe moto. Kila roho iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa ikutane na moto, ikutane na moto. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako. Yes, yes, yes. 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 Yes, yes. Achilia moto angani, zidisha moto juu ya anga. Mashetani wanashindana waliokaa kwenye anga wakutane na moto kwa jina la Yesu.
Achilia moto, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu.
nasambaza, nasambaza koshakana boshekete rabokoria rabakoria, nasambaza moto, nasambaza moto.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, maana imeandikwa neno la Bwana ni moto ulao, na wewe ndio mwenye mamlaka wa kuachilia huo moto. Achilia moto, achilia moto, shambulia anga, shambulia anga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafalme wote wa kishetani wanaolitawala anga, malkia wote wa kishetani wanaolitawala anga, majeshi yote ya kishetani yanayolitawala anga, wakuu wa giza wanaolitawala anga, majeshi ya pepo wabaya, mamlaka ya mapepo wabaya wanaotawala anga, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu, achilia moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ewe anga la Mbezi, ewe anga la Mbezi, achia anga hili kwa damu ya Yesu. Kila giza la shetani, kila wingu la shetani lililofunika anga, kwa damu ya Yesu, achilia anga hili, achilia anga kwa damu ya Yesu, achilia kanisa la Bwana, achilia kanisa la Mahanaimu, achia madhabahu ya Mahanaimu, achia watumishi wa Mahanaimu, achia watendakazi wa Mahanaimu, achia washirika wa Mahanaimu, achia viongozi wa Mahanaimu. Ewe anga, kwa damu ya Yesu, na kuondoa, na kuondoa anga lote la shetani kwa damu ya Yesu, na kuondoa, na kuondoa. Ewe anga, Uliyefunika kanisa la Bwana, ewe anga uliyefunika madhabahu ya Bwana, nafanya vita, maana imeandikwa, mimi ni mtu wa vita na Bwana ndio jina lake. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nafanya vita, nafanya vita. Achia anga, enyi majoka wa shetani, enyi wachawi mliolikamata anga, kwa damu ya Yesu na wasambaratisha, na wasambaratisha, na waondoa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Wachawi wanawake, wachawi wanaume, wachawi watoto mliotanda kwenye anga hili, kwa damu ya Yesu naachilia moto, moto uangamize, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nalitakasa anga, anga la Mbezi kwa damu ya Yesu. Kila giza, kila majeshi ya kuzimu yaliyofunika anga, yanalozuia kanisa, yanalofanya vita na kanisa, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu. Liachieni anga, liachieni anga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mfalme wa anga uliyetawala, maana imeandikwa, malaika alipotumwa na Bwana alileta ujumbe wa Danieli, lakini mfalme mkuu wa Ajemi ukamzuia, lakini Bwana akamtuma malaika Mikaeli. Nami kuanzia sasa na kuagiza malaika Mikaeli, kamata upanga, fanya vita kwa damu ya Yesu. Kamata upanga, fanya vita, anga la Mbezi liachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila vita iliyoinuka juu ya kanisa la Mahanaimu, kila vita iliyoinuka juu ya madhabahu ya Mahanaimu, kila vita iliyoinuka juu ya watumishi wa kanisa la Mahanaimu haitosimama, haitosimama kwa damu ya Yesu. Leo hii malaika Mikaeli, fanya vita, fanya vita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na wafyeka majoka wote, wachawi wote, wachawi wanaume, wachawi wanawake, mliojitandaza kwenye anga hili, mmelifunika ili kuharibu, ili kufanya vita na kanisa la Mahanaimu. Kama Mungu aishivyo, leo hii nasimama katika zamu yangu. Liachieni kanisa, liachieni kanisa, liachieni kanisa. Kila roho mlizoziachia naziondoa, nazisambaza, naziharibu, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Roho zote za kutokujali ibada, roho zote za kutokuona umuhimu wa ibada, roho zote za kutokumuona Bwana, kwa damu ya Yesu na wapiga, na wapiga kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Hata wanadamu walioinuka kwa ajili ya kufanya vita na kanisa la Bwana, wanaweka maneno, wanatamka maneno, wanasambaza maneno, nafunga vinywa vyao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wote mnaopata nguvu kutoka kuzimu ya anga hamtosimama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Inua mkono wako juu kwenye anga. Sema, wewe mkuu wa anga, leo nakulazimisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, hauna kibali juu ya kanisa hili na kufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na roho zote ulizoziachilia ndani ya kanisa nazifyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kulazimisha kwa mamlaka ya jina hauna kibali juu ya kanisa hili na kufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na roho zote nilizoziachilia ndani ya kanisa nazifyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule mkono wa adui uliouelekeza juu ya madhabahu leo na ukata, leo na ukata, leo na ukata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule mkono wa adui uliouelekeza juu ya madhabahu leo na ukata, leo na ukata, leo na ukata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mkono wa kuzimu, kuzimu ya angani, na ukata mkono, na ukata mkono.
Mkono wa kuzimu, kuzimu ya angani, na ukata mkono huo, na ukata mkono huo.
Huna mamlaka juu ya kanisa hili, huna mamlaka juu ya wachungaji wa kanisa hili, huna mamlaka juu ya washirika wa kanisa hili.
Huna mamlaka wewe juu ya kanisa hili, huna mamlaka juu ya wachungaji wa kanisa hili, huna mamlaka juu ya washirika wa kanisa hili.
Yeyote aliyekamatwa na mfalme wa anga, na mfalme wa anga, nasema leo waachie, waachie, waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeyote aliyekamatwa na mfalme wa anga, na mfalme wa anga, nasema leo, waachie, waachie, waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe anga, achia madhabahu, achia kanisa, achia washirika, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe anga, achia madhabahu, achia kanisa, achia washirika, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu yoyote iliyotoka kuzimu ya angani leo nailipua, leo nailipua, leo nailipua kwa damu ya Yesu.
Nguvu yoyote iliyotoka kuzimu ya angani leo nailipua, leo nailipua, leo nailipua kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote iliyoachiliwa kutoka kuzimu, kuzimu ya angani, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote iliyoachiliwa kutoka kuzimu, kuzimu ya angani, naipiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale majeshi, yale majeshi yaliyoachiliwa kutokea angani kwa ajili ya kanisa, nafyeka jeshi, nafyeka jeshi, jeshi la waganga, jeshi la mizimu, jeshi la wachawi, nalishambulia kwa moto wa Yesu, nalishambulia kwa jina la Yesu.
Yale majeshi, yale majeshi yaliyoachiliwa kutoka angani kwa ajili ya kanisa, na wafyeka jeshi, nafyeka jeshi, jeshi la waganga, jeshi la kuzimu, jeshi la wachawi, nalishambulia kwa moto wa Yesu, nalishambulia kwa jina la Yesu.
Jeshi lolote lililoachiliwa
Jeshi lolote
Lolote liloruhusiwa kutokea angani kwa ajili ya kanisa, shambulia jeshi hilo, shambulia jeshi hilo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalikamata jeshi, jeshi liloruhusiwa kutoka kuzimu, kuzimu ya angani, nalipiga jeshi, nalipiga jeshi, piga shambulia, piga shambulia, piga shambulia kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nalishambulia jeshi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo.
Shambulia kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 maanisha lipo jeshi la kuzimu lililoachiliwa kuzimu ya angani kwa ajili ya kanisa.
Endelea kushambulia, shambulia jeshi, jeshi la kuzimu lililotokea angani. Hebu shambulia, hebu shambulia kwa damu ya Yesu. Ewe jeshi, jeshi la uharibifu, ewe jeshi, jeshi la uovu kutokea angani, jeshi la kuzimu nalisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Jeshi lolote lililoelekezwa juu ya madhabahu, madhabahu ya mahali hapa, ewe jeshi, leo na ukamata upanga na wafyeka wote, na wafyeka wote, majeshi kutoka angani, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Enyi jeshi kutoka kuzimu, kuzimu ya angani, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na washambulia wote, na washambulia wote, na washambulia wote, na washambulia majeshi, majeshi, majeshi mizimu, na washambulia majeshi wachawi, na washambulia majeshi vinyamkela, na washambulia roho yoyote ya majeshi yaliyoelekezwa kwenye kanisa la mahali hapa, ninawafyeka wote, ninawafyeka wote, na wafyeka wote. Ewe jeshi la shetani, jeshi la kuzimu umeelekezwa mahali hapa, leo nakufyeka, leo nakufyeka, hautasimama tena mahala pako hapataonekana tena.
Yes. Yes.
Naondoa pale ulipokuwa umesimama, na paharibu, na paharibu, na achia moto, moto wa radi, na achia moto, moto wa radi, na wateketeza. Enyi majeshi ya kuzimu, teketea! Enyi majeshi ya kuzimu, kuzimu ya angani, teketea, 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 na achia moto, na achia moto, na achia moto. Kundi lote la majeshi nalikamata kwa uwezo wa Bwana, kundi lote la majeshi nalikamata kwa nguvu za Bwana, kwa mkono wa chuma wa Bwana, ninawalipua, ninawalipua, ninawalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu. Yes.
Mahala penu mlipoweka, na shambulia ile kambi, kambi ya majeshi ya kuzimu, kambi ya majeshi ya giza kutokea angani, na ilipua, na ilipua, na ilipua makusanyiko yenu yote, na yafyeka, na yafyeka, na yafyeka, na maneno yenu, manuizo yenu yote na yasambaratisha, hayataonekana mahala penu, hapataonekana.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Achia kanisa la Bwana, achia watumishi wa Bwana, achia wachungaji kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa radi ya Bwana, na washambulia kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Achia. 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 Pigie Yesu makofi.
Asante Yesu.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hongera. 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 Jipigie makofi wewe mwenyewe. Hiyo kazi unayoifanya ina thawabu mbele za Mungu. Unaombea mwili wa Kristo, ina thawabu kubwa mbele za Bwana. Sasa Bwana Yesu, ninaongea na ardhi, ninaongea na nchi.
Naongea na naongea na nchi, roho yoyote iliyoachiliwa kwenye ardhi ya Mbezi Beach kwa ajili ya kanisa, naikamata hiyo roho, naifyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Roho yoyote iliyoachiliwa kwenye ardhi ya Mbezi Beach kwa ajili ya kanisa, naikamata hiyo roho, ninaifyeka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Mjumbe yoyote wa kuzimu aliyeruhusiwa na kuzimu kushambulia kanisa kutokea kwenye ardhi, kutokea kwenye nchi, nafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jumbe wa kuzimu aliyeruhusiwa na kuzimu kuishambulia kanisa kutokea kwenye ardhi kwenda na wafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wenye mamlaka wa kishetani, wenye mamlaka ya kuzimu mlioruhusiwa kwa ajili ya kanisa na mnatenda kazi kwenye ardhi hii, kwenye nchi hii, leo nawaapisha kwa moto wa Yesu.
Wenye mamlaka wa kishetani, wenye mamlaka ya kuzimu mlioruhusiwa kwa ajili ya kanisa kutenda kazi kwenye ardhi hii, kwenye leo nawaapisha kwa moto wa Yesu.
Achia kanisa, achia madhabahu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia kanisa, achia madhabahu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mpinga Kristo naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa moto wa Yesu.
Roho ya mpinga Kristo naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa moto wa Yesu.
Roho ya mpinga Kristo haina nguvu juu ya kanisa, haina nguvu juu ya madhabahu.
Roho ya mpinga Kristo haina nguvu juu ya kanisa, haina nguvu juu ya madhabahu.
Leo ninashinda, leo ninashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nashinda, leo nawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka ya kishetani kwenye ardhi hii naifunga leo, naifunga leo.
Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka ya kishetani kwenye ardhi hii naifunga leo, naifunga leo.
Haina kibali, haina nguvu ya kugusa kanisa, ya kushambulia kanisa.
Haina kibali, haina nguvu ya kugusa kanisa, ya kushambulia kanisa.
Leo ninafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo naifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu umesema takaolifunga duniani na mbinguni imefungwa.
Yesu umesema utakaolifunga duniani na mbinguni imefungwa.
Mchana huu Nawafunga mashetani wote mnaotenda kazi kwenye ardhi ya Mbezi, nawafunga kwa jina la Yesu.
Mchana huu nawafunga mashetani wote mnaotenda kazi kwenye ardhi ya Mbezi, nawafunga kwa jina la Yesu.
Roho za waganga, waganga kienyeji wanaotenda kazi ardhi ya Mbezi kushambulia kanisa, nawafunga leo, nawafunga leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za waganga, waganga wa kienyeji mnaotenda kazi ardhi ya Mbezi kushambulia kanisa, nawafunga leo, nawafunga leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za wanadamu wenye hila na kanisa, nazifyeka.
Roho za wanadamu wenye ila na kanisa nazifyeka.
Roho yoyote ya mwanadamu mwenye hila na kanisa la Mungu, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu.
Roho yoyote ya mwanadamu mwenye ila na kanisa la Mungu, nalipiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu.
Madhabahu yoyote iliyoimarishwa mahali popote Mbezi Beach ili kushindana na kanisa la Mungu, napiga madhabahu, navunja madhabahu, naidondosha madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu yoyote iliyoimarishwa mahala popote, Mbezi Beach, ili kushindana na kanisa la Mungu, napiga hiyo madhabahu, navunja madhabahu, naidondosha madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anguka ewe madhabahu ya shetani uliojengwa kwenye ardhi mahali popote pale, kwa damu ya Yesu leo nakuangusha, leo nakuangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu ya shetani uliojengwa njia panda, ewe madhabahu ya shetani uliyejengwa porini, ewe madhabahu ya shetani uliyejengwa kwenye msitu, ewe madhabahu ya porini uliyejengwa ndani ya nyumba ya mwanadamu ili kushindana na kanisa la Mahanaimu, nafanya vita leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii ninatembea mtaa kwa mtaa kwa jinsi ya rohoni, nikiwa na jeshi la malaika, majeshi ya malaika. Kuanzia sasa natafuta madhabahu zote za shetani zilizojengwa ili kushindana na madhabahu ya kanisa la Mahanaimu. Madhabahu ya shetani na kutafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kutafuta popote ulipojengwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana, na kukamata ewe madhabahu ya shetani na kusambaratisha na kuchana chana kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kuzimu uliyesimama kama jinsi ilivyokuwa kwa Daudi alivyomkamata simba akamlalua kinywa, na mimi leo nakamata madhabahu ya shetani iliyojengwa kwenye ardhi hii ili kushindana na madhabahu hii ya kanisa la Mahanaimu, na ikamata madhabahu hiyo na ichana chana kwa damu ya Yesu, na ilalua na ipasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nakamata kwa damu ya sasa. Ewe kuhani wa madhabahu ya shetani, leo nakukamata kwa damu ya Yesu, na kulalua na kuchana na kupasua pasua kwa damu ya Yesu kila madhabahu inayoshindana na madhabahu hii ya kanisa la Mahanaimu. Popote ulipokaa, kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu leo. Na kukamata kwa jina la Yesu, na kukanyaga, na kukanyaga ewe madhabahu ya shetani, ewe madhabahu uliyesimamiwa na mchawi mwanamke, ewe madhabahu uliyesimamiwa na mchawi mwanaume, ewe madhabahu uliyesimamiwa na mchawi mtoto, leo na kukanyaga, na kukanyaga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya shetani inayotoka kwako na kuishambulia kanisa la Bwana, na kuishambulia kanisa la Mahanaimu, na kulishambulia madhabahu ya Mahanaimu, leo hii naishinda nguvu hiyo kwa damu ya Yesu. Roho zote ulizozisambaza, ulizozimwaga ili watu wawe wazito kuja kanisani, ili watu wawe wazito kutoa kwa Bwana, ili watu wawe wazito kumwamini Bwana, ili watu wawe wazito kuamini Bwana. Leo hii ewe madhabahu, na kubomoa, na kubomoa, na kubomoa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za vita za Bwana. Kwa mimi Bwana ataponda ponda mpanda farasi na farasi, na kuanzia sasa naiponda madhabahu na kuhani wa madhabahu kwa jina la Yesu, naiponda madhabahu na kuhani wa madhabahu kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu, sambaratika leo, bomoka leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, naam, bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Leo msingi wa madhabahu hii, ya madhabahu hii, madhabahu ya shetani inayoshindana na madhabahu ya Bwana, inayoshindana na madhabahu ya kanisa la Mahanaimu, ewe madhabahu ya shetani, na kubomoa, na bomoa msingi wako, na bomoa msingi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu ya shetani, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sambaratika kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Kaa kidogo, dakika moja, kaa kidogo, alafu tutaendelea kuomba.
Damu ya Yesu msalabani imeniweka huru. Damu ya Yesu msalabani imeniweka huru. Damu ya Yesu, damu ya Yesu msalaba imeniweka huru. Huru. Damu ya Yesu imeniweka, sema tena, damu ya Yesu imeniweka, damu ya Yesu imeniweka, tuseme tena, damu ya Yesu imeniweka, damu ya Yesu msalaba imeniweka, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha, njoni, sema msalaba, nina uzima, yeah. Njoni, sema tena, msalaba ndio, nina uzima, njoni, nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kwako. Sema nimesogea,
Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu inenayo mema, ianze kunena mema juu ya kanisa la Mungu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo, damu yenye mamlaka, damu yenye damu yenayo ianze kunena mema juu ya kanisa la Mungu katika jina la Yesu.
Naiachilia damu ya Yesu Kristo ndani ya kanisa kwa damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu Kristo ndani ya kanisa kwa damu ya Yesu.
Natumia damu ya Yesu kusambaratisha kila uovu ulioachiliwa na adui juu ya kanisa.
Natumia damu ya Yesu sambaratisha kila uovu ulioachiliwa juu ya kanisa.
Nasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila uchawi ulioachiliwa kutoka kwa wachawi nasambaratisha kwa moto wa Yesu.
Kila uchawi ulioachiliwa kutoka kwa wachawi nasambaratisha kwa moto wa Yesu.
Roho za uharibifu, roho za uganga nateketeza kwa moto wa Yesu.
Roho za uharibifu, roho za uganga nateketeza kwa moto wa Yesu.
Nasambaza damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu.
Nasambaza damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu.
Nasambaza moto wa Yesu Kristo kwenye viti vyote.
Nasambaza moto wa Yesu Kristo kwenye viti vyote.
Naachilia moto wa damu ya Yesu ndani ya kanisa.
Naachilia moto wa damu ya Yesu ndani ya kanisa.
Na uwasha moto, na uwasha moto wa Yesu Kristo, na uwasha moto wa Roho Mtakatifu.
Nawasha moto, nawasha moto wa Yesu, nawasha moto wa Roho Mtakatifu.
Leo nateketeza sadaka yoyote, sadaka yoyote iliyotolewa mahali popote kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya kanisa, leo nateketeza kwa damu ya Yesu.
Leo nateketeza sadaka yoyote, sadaka yoyote iliyotolewa mahali popote kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya kanisa, leo nateketeza kwa damu ya Yesu.
Leo nateketeza kwa moto wa Yesu.
Leo nateketeza kwa moto wa Yesu.
Nguvu ya sadaka, nguvu ya maneno, nguvu ya kafara.
Nguvu ya sadaka, nguvu ya maneno, nguvu ya kafara.
Ewe kafara uliotolewa kwenye madhabahu za waganga na wachawi kwa ajili ya kanisa, leo unabomoa, leo unapasua, leo ninavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe kafara uliyetolewa kwa madhabahu za waganga na wachawi kwa ajili ya kanisa, leo unabomoa, leo unapasua, leo unaharibu kwa jina la Yesu na damu ya Yesu.
Wewe mwanadamu uliyesimama kwa njia ya maneno kinyume na kanisa, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo uliyesimama kwa ajili ya maneno kinyume na kanisa, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila neno baya, kila neno baya lililotamkwa juu ya kanisa leo ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kila neno baya, neno baya lilotamkwa juu ya kanisa leo nafutwa kwa damu ya Yesu.
Leo ninafuta kwa damu ya Yesu.
Leo linafutwa kwa damu ya Yesu.
Natumia damu ya mwanakondoo kuteketeza maneno yote yaliyotamkwa ulimwengu wa roho, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Leo natumia damu ya mwanakondoo teketeza maneno yote yaliyotamkwa ulimwengu wa roho, nayafuta na damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya balaa, maneno ya mikosi, maneno ya nuksi, nasambaratisha, nasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maneno ya balaa, maneno ya mikosi, maneno ya nuksi, nasambaratisha, nasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe shetani na jeshi lako, huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya wachungaji, huna mamlaka juu ya madhabahu.
Ewe shetani na jeshi lako, huna mamlaka juu ya kanisa, huna sehemu juu ya wachungaji, huna mamlaka juu ya madhabahu.
Imeandikwa, mpingeni shetani atawakimbia.
Imeandikwa, pigeni shetani na atawakimbia.
Leo hii nawapinga mashetani wa ngazi zote, nawapinga kwa jina la Yesu, nawapinga kwa damu ya Yesu.
Leo hii nawapinga mashetani wa ngazi zote, nawapinga kwa jina la Yesu, nawapinga kwa damu ya Yesu.
Huna mamlaka, una mamlaka kwenye hii madhabahu, huna mamlaka kwenye hili kanisa.
Huna mamlaka, na mamlaka kwenye hii madhabahu, huna sehemu juu ya madhabahu.
Na kupinga leo kwa jina la Yesu, na kupinga leo kwa damu ya Yesu.
Na kupinga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu anza omba sasa, wapinge mashetani, wapinge waganga, wapinge mizimu, wapinge wachawi, pinga kwa jina la Yesu, wapinge wote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nawapinga, nawapinga, nawapinga wachawi, pinga madamu, pinga wachawi, pinga wachawi, pinga wachawi, pinga mashetani, pinga kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeyote aliyesimama kinyume na kanisa leo nawapinga kwa damu ya Yesu. Yoyote anayenena kinyume na kanisa leo nawapinga kwa damu ya Yesu. Ewe mwanadamu unayetamka mabaya kinyume na kanisa leo nakupinga, leo nakupinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia madhabahu hii, achia kanisa hili, achia nyumba ya Mungu, achia kanisa liendelee mbele kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, achia hilo, achia nyumba ya Mungu, achia liendelee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wapinge, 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 pinga kwa damu ya Yesu, pinga kwa damu ya Yesu.
Nawapinga kwa jina la Yesu, pinga kwa jina la Yesu, pinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuwapinga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naendelea kuwapinga kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya shetani iliyoinuka leo naipinga, leo naipinga kwa damu ya Yesu.
Pinga, pinga kwa damu ya Yesu,
Nasimama kwenye neno hili lililoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Leo hii nawashinda wote kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nawashinda, leo nawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa chako, omba kwa damu ya Yesu. Wewe ndio umewekwa, umepakwa mafuta ili uweze kushindana leo kwa ajili ya jeshi la Bwana. Wewe simama ukiwa askari wa jeshi la Bwana kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Wapinge wote, wapinge wote kwa damu ya Yesu.
Apinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu iliyoinuka leo hii naipinga, naipinga, naipinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuwapinga wachawi wote walioinuka na wapinga kwa damu ya Yesu. Wajumbe wote wa kishetani Walioinuka na wapinga, na wapinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wakala wa shetani aliyoinuka leo hii nampinga, nampinga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Liachie kanisa, liachie kanisa kwa damu ya Yesu. Achia kanisa la Mahanaimu, achia madhabahu ya Mahanaimu, achia wachungaji wa Mahanaimu, achia viongozi wa Mahanaimu, achia washirika wa Mahanaimu. Kila nguvu ya shetani iliyoinuka leo hii naipinga, naipinga, naipinga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Leo hii na washinda kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu ya kanisa la Mahanaimu haitofanikiwa. Leo hii silaha yoyote iliyoinuka juu ya kanisa la Mahanaimu haitofanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii nazishinda kila nguvu zilizoinuka juu ya kanisa la Mahanaimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo shinda kila nguvu iliyoinuka Mahanaim, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nazishinda nguvu zote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nazishinda nguvu zote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya shetani ulioinuka na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu ya shetani iliyoinuka
Hautasimama leo, hautasimama, hautasimama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Leo hii na kuangusha kwa damu ya Yesu kila madhabahu iliyoinuka ili kushindana na madhabahu ya kanisa la Mahanaimu.
Leo gusha damu ya Yesu, kila madhabahu iliyoinuka kushindana na madhabahu ya kanisa la Mahanaim, leo hii madhabahu naiangusha, naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu.
Leo hii madhabahu hiyo naiangusha, naiangusha, naiangusha kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu ya shetani uliojengwa leo hii na kuangusha, iachie madhabahu hii ya kanisa la Mahanaimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe madhabahu ya shetani uliyejengwa leo hii na kuangusha, iachie madhabahu ya kanisa la Mahanaim kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe kuhani wa madhabahu ya shetani uliyesimama ili kuisimamia madhabahu ya shetani na kulipua kwa moto wa Yesu.
Ewe kuhani wa madhabahu shetani uliyesimama kuisimamia madhabahu ya shetani na kulipua
Ewe kuhani, na kulipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kulipua leo kwa damu ya Yesu.
kwa moto wa Yesu, na kulipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kulipua leo kwa damu ya Yesu.
Iachie madhabahu hii ya kanisa la Mahanaimu itende kazi sawa sawa na Bwana alivyoikusudia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia madhabahu hii ya kanisa la Mahanaim itende kazi sawa sawa na Bwana alivyoikusudia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe madhabahu ya shetani, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu.
Ewe madhabahu ya kishetani, na kushinda, na kushinda, na kushinda, na kushinda madhabahu hii ya Mahanaim isimame kwa upya, simame tena, simama tena, inene uzima, inene uponyaji kwa damu ya Yesu, lete majibu ya watu wa Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo hii madhabahu hii ya Mahanaimu isimame kwa upya, isimame tena, isimame tena, inene uzima, inene uponyaji kwa damu ya Yesu, ilete majibu ya watu wa Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii washirika wa kanisa la Mahanaimu wainuke tena, wasimame tena, walipende kanisa, wamuone Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii washirika wa kanisa la Mahanaim wainuke tena, wasimame tena, waipende kanisa, wamuone Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Viongozi wote wa kanisa la Mahanaimu wasimame tena, wainuke tena kwa damu ya Yesu, wamtumikie Bwana kwa jina la Yesu.
Viongozi wote wa kanisa la Mahanaim wasimame tena, wainuke tena kwa damu ya Yesu, wamtumikie Bwana kwa jina la Yesu.
Wachungaji wa kanisa la Mahanaimu wasimame tena, watiwe nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wamtumikie Bwana, wamtumikie Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wachungaji wa kanisa wa Mahanaim wasimame tena, watiwe nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wamtumikie Bwana, wamtumikie Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hawatashindwa tena na nguvu yoyote ya kishetani iliyoshindana na wao.
Watashindwa tena na nguvu yoyote ya kishetani iliyoshindana na wao.
Wao watasimama na kuwa imara kwa damu ya Yesu.
Wao watasimama na kuwa imara kwa damu ya Yesu.
Watatoka kama mshale mkononi mwa shujaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watatoka kama mshale mkononi mwa shujaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Washirika watasimama tena kama shujaa na kusimama tena kulitetea kanisa la Bwana na kumuona Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Washirika watasimama tena kama shujaa, simama tena kulitetea kanisa la Bwana na kumuona Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Shangilia Yesu Kristo. Makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa Mfalme Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechoka? Umechoka? Bado eh? Bado eh?
Bado.
Haya, simama basi kama bado. Tunaenda kumalizia hapa. Usitoke kuombea kanisa. Ndio prayer point ya mwisho. Roho ya mpinga Kristo tuiweke mbali na kanisa la Yesu. Amen. Inua mkono juu. Sio Bwana Yesu, leo nakushukuru, leo nakutukuza, leo nakuinua kwa ajili ya kanisa lako.
Bwana Yesu, leo nakushukuru, leo nakutukuza, leo nakuinua kwa ajili ya kanisa.
Yesu Kristo, wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu, wewe ndio Mfalme.
Yesu Kristo, wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu, wewe ndio Mfalme.
Tazama Baba, ipo hii roho ya mpinga Kristo inashindana na kanisa.
Tazama Baba, ipo hii roho ya mpinga Kristo inashindana na kanisa.
Leo naikamata, naifyeka kwa jina la Yesu.
Naikamata, naifyeka kwa jina la Yesu.
Roho ya mpinga Kristo naifyeka kwa jina la Yesu.
Roho ya mpinga Kristo naifyeka kwa
Inayoshindana na madhabahu, inayoshindana na wachungaji, inayoshindana na kanisa, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inayoshindana na madhabahu, inayoshindana na wachungaji, inayoshindana na kanisa, piga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mpinga Kristo, leo nakushinda kwa damu ya Yesu.
Wewe mpinga Kristo, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, nakushinda leo, nakusambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mpinga Kristo, leo nakusambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mipango unayoipanga kwa ajili ya kanisa naivuruga, naivuruga, naivuruga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile mipango uliyoipanga kwa ajili ya kanisa naivuruga, naivuruga, naivuruga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ramani ulioichora mpinga Kristo, leo naifuta juu ya kanisa, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ramani uliyoichora mpinga Kristo leo futa juu ya kanisa, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ramani yoyote, ramani yoyote, mchoro wowote wa mpinga Kristo juu ya kanisa, nafuta leo, nafuta leo kwa damu ya Yesu, nafuta leo kwa damu ya Yesu.
Ramani yoyote, ramani yoyote, mchoro wowote wa mpinga Kristo juu ya kanisa, nafuta leo, nafuta leo kwa damu ya Yesu, nafuta leo kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto wa damu ya Yesu juu ya roho ya mpinga Kristo, naifyeka kwa jina la Yesu.
Naachilia moto kwa damu ya Yesu juu ya roho ya mpinga Kristo, naifyeka, naifyeka, naachilia roho, naachilia roho, moto wa Mtakatifu juu ya hiyo roho ya mpinga Kristo, nailipua, nailipua, nailipua kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naachilia roho, naachilia leo moto wa Roho Mtakatifu juu ya hiyo roho ya mpinga Kristo, nailipua, nailipua, nailipua kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mpinga Kristo unayeshindana na kanisa, leo nakubomoa, nakubomoa, nakubomoa kwa jina la Yesu.
Mpinga Kristo unayeshindana na kanisa leo, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu.
Achia kanisa lisonge mbele, achia kanisa liinuke tena, achia kanisa lipokee nguvu, achia kanisa liimarike tena kwa damu ya Yesu.
Achia kanisa lisonge mbele, achia kanisa liinuke tena, achia kanisa achia kanisa liimarike tena kwa damu ya Yesu.
Ewe mpinga Kristo, leo nakufyeka kwa jina la Yesu.
Ewe mpinga Kristo, leo nakufyeka kwa jina la Yesu.
Ewe mpinga Kristo, leo nakuteketeza kwa moto wa Yesu.
Ewe mpinga Kristo, nakuteketeza kwa moto wa Yesu.
Achia madhabahu, achia kanisa, achia wachungaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia madhabahu, achia kanisa, achia wachungaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho, roho ya mpinga Kristo naipiga, naiponda, naivunja, naipasua kwa damu ya Yesu.
Roho ya mpinga Kristo napiga, naiponda, naivunja, naipasua kwa damu ya Yesu.
Haya, anza kuomba, shambulia hiyo roho, shambulia hiyo roho, roho ya mpinga Kristo leo, shambulia leo, shambulia kwa damu ya Yesu.
Oh, rabababa shendere bobo sakaya mandaraba. Oh, daraba shekere bobo riandaraba seke. Oh, rababa shekere bobo shikandaraba. Ninaiangusha roho ya mpinga Kristo, naiponda hiyo roho, naiponda hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mpinga Kristo, na kusambaratisha na kuteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Achia kanisa, achia kanisa la Bwana lisonge mbele, lisonge mbele kwa jina la Yesu. Rabobobo shekerebo na kuteketeza ewe roho ya mpinga Kristo, na kupinga na kuponda na kukanyaga. Huna mamlaka juu ya madhabahu ya Bwana, juu ya kanisa la Bwana. Toka kwa jina la Yesu. Achia madhabahu ya Mahanaimu, achia madhabahu ya Mahanaimu, achia madhabahu ya Mahanaimu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ewe roho ya mpinga Kristo, ewe roho ya mpinga Kristo, toka, achia kanisa, toka, achia washirika, toka, achia wachungaji, toka, achia viongozi, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 toka, sambaratika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka, toka kwa moto, achia.
Yes, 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 yes. Endelea kuomba. Piga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho ya mpinga Kristo, piga iachie kanisa, piga, shambulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo, teketea, achia kanisa lisonge mbele kwa damu ya Yesu. Popote ulipojificha, roho ya mpinga Kristo naishambulia leo, naishambulia leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto juu ya hiyo roho, naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mpinga Kristo, leo nakufyeka, leo nakubomoa, leo nakuangusha. Achia kanisa, achia kanisa, achia madhabahu, achia leo kwa damu ya Yesu. Nakomboa, nagusa kanisa, ulimwengu wa roho, mahali popote roho ya mpinga Kristo iliposimama kinyume na kanisa, napiga hiyo roho, naipiga, naipiga. Omba, piga, omba, vunja, teketeza roho hiyo, teketeza roho hiyo, shambulia, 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 shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, kwa jina.
Yesu, shambulia, shambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo, na kusambaratisha leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita, nafanya vita, na kusambaratisha, na kusambaratisha. Ewe roho ya mpinga Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii nafanya vita, nafanya vita, iachie kanisa, iachie kanisa. Ewe Ya mpinga Kristo kwa damu ya Yesu na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nafanya vita, nafanya vita na roho ya mpinga Kristo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo nafanya vita, liachie kanisa, liachie kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo uliachiliwa kulipinga kanisa la Mahanaimu leo hii na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kusambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo nafanya vita, nafanya vita kwa damu ya Yesu, nafanya vita kwa damu ya Yesu, na kuondoa leo, na kuondoa leo kwa damu ya Yesu. Liachie kanisa, liachie kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nafanya vita, nafanya vita na roho ya mpinga Kristo, naisambaratisha, naiondoa kwenye kanisa la Mahanaimu. Ewe roho ya mpinga Kristo leo hii na kuondoa, na kuondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Liachie kanisa, liachie kanisa kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Twende amani.
Pokea utukufu Emmanuel.
Emmanuel,
Pokea utukufu Emmanuel.
Emmanuel,
Pokea utukufu Emmanuel.
Emmanuel,
Pokea utukufu Emmanuel.
Emmanuel,
Na sifa Emmanuel. Na sifa Emmanuel.
Emmanuel,
Mwamini Bwana atakwenda kufanya makuu juu ya kanisa lake.
Amen.
Umefanya jambo jema kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Amen.
Naomba sasa hii iwe ni desturi yako wewe kuombea kanisa, hata unapokuwa kwenye maombi yako binafsi, tamka juu ya kanisa, tamka juu ya madhabahu, tamka juu ya watumishi wa Mungu. Mungu atasikia sauti yako na Bwana atatenda juu ya kanisa lake, na atazidi kutenda, kwa sababu Biblia inasema tukiomba tuamini tumepokea. Leo tumeomba, tumevunja, tumeteketeza kila roho, tunaamini tumepokea kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nataka nikuombee na wewe mwenyewe uliomba, na ulinzi wa Bwana uwe juu yako sasa. Weka mkono kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchana huu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa mchana huu umenipa kibali.
Umenipa kibali, nimeombea nyumba yako, nimeombea madhabahu yako, nimeombea watumishi wako.
Nimeombea nyumba yako, nimeombea madhabahu yako, nimeombea watumishi wako.
Na sasa Baba, naomba uniguse.
Na sasa Baba, naomba uniguse.
Unajua maisha yangu, unajua njia zangu, unajua afya yangu.
Unajua maisha yangu, unajua njia zangu, unajua afya yangu.
Naomba Yesu, mkono wako ulio hodari, ulio na nguvu, uniguse, uniponye, unifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba Yesu, mkono wako ulio hodari, ulio na nguvu, uniguse, uniponye, unifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, nahitaji uponyaji.
Yesu Kristo, nahitaji uponyaji.
Yesu Kristo, nahitaji baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, nahitaji baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unanijua Baba, mimi mtoto wako.
Unanijua Baba, mimi mtoto wako.
Naomba leo nifungulie milango, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya mafanikio.
Naomba leo fungulie milango, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya mafanikio.
Naifungua, naifungua, naifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naifungua, naifungua, naifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Milango ya ndoa ninaifungua kwa damu ya Yesu.
Milango ya ndoa naifungua kwa damu ya Yesu.
Milango ya fedha ninaifungua kwa damu ya Yesu.
Milango ya fedha naifungua kwa damu ya Yesu.
Milango ya uponyaji ninaifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Milango ya uponyaji naifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayonizuia leo naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayonizuia leo naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu.
Roho za wanadamu, roho za mashetani, roho za mizimu mnaozuia baraka yangu, kazi yangu, biashara yangu, uponyaji wangu, leo napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za wanadamu, roho za mashetani, roho za mizimu azozuia baraka zangu, kazi yangu, biashara yangu, uponyaji wangu, leo napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia afya yangu, achia tumbo langu, achia mgongo wangu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia afya yangu, achia tumbo langu, achia mgongo wangu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila pando lililopandwa na shetani kwenye mwili wangu leo ninang'oa, leo ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila pando lililopandwa na shetani kwenye mwili wangu leo ninang'oa, leo ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapando yote ya magonjwa nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Mapando ya magonjwa nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya moyo leo ninang'oa kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya moyo leo nang'oa kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya figo nasambaratisha kwa moto wa Yesu.
Magonjwa ya figo nasambaratisha kwa moto wa Yesu.
Roho ya presha naifyeka kwa jina la Yesu.
Roho ya presha naifyeka kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya tumbo nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa moto wa Yesu.
Magonjwa ya tumbo nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa moto wa Yesu.
Kila roho ya ugonjwa iliyokamata kiuno changu naipiga kwa jina la Yesu.
Kila roho ya ugonjwa iliyokamata kiuno changu naipiga kwa jina la Yesu.
Kila roho ya ugonjwa iliyokamata moyo wangu naipiga kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya ugonjwa iliyokamata moyo wangu naipiga kwa damu ya Yesu.
Magonjwa yote, magonjwa yote kwenye tumbo, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu.
Magonjwa yote, magonjwa yote kwenye tumbo, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Ninakukabidhi kwenye mikono ya Bwana. Yesu akulinde kwa damu yake takatifu na kuwekea muhuri na chapa ya Yesu, kuzimu na malango yake yasikutaabishe kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Damu ya Yesu kufunike na ikupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako Glory, na kusogeza kwenye mikono ya Bwana. Yesu akufungulie milango sasa. Unampenda Yesu, unamtumikia Yesu, akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikadhihirike juu yako na kuvusha kwa damu ya Yesu, na kuvusha kwa damu ya Yesu, na kuvusha kwa damu ya Yesu. Kila giza mbele yako naliondoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya Sia na kusogeza kwa Bwana. Ninaomba neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Yesu akufunike kwa damu yake takatifu. Yesu akulinde. Nafungua mlango wa kazi uliofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Na pisha kila roho iliyokaa mbele yako kufunga kazi, kuzuia kazi. Napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya mwanamke iliyosimama mbele yako kuhusu kazi, naing'oa, naing'oa, naing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma malaika sehemu yoyote ulipoomba kazi, na amuru uitwe sasa, uitwe sasa, uitwe sasa, uitwe sasa. Mwezi wa pili unapoanza, nenda ukafanye kazi kwa jina la Yesu, nenda ukafanye kazi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya Noel na kusogeza kwa Bwana Noel na kuombea kibali. Yesu akulinde, Yesu akubariki, Yesu akutendee mema. Kila giza mbele yako Noel ninaliondoa kwa damu ya Yesu. Nahamisha giza, giza la kishetani, giza la kimizimu mbele ya maisha yako, mbele ya njia zako, nalifuta, nalifuta, nalifuta kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa ajili ya Samuel, namsogeza kwenye mikono yako, ninamwombea kibali mbele zako Yesu. Neema yako iwe juu yake, kibali kwenye maisha yake, kibali kwenye kila hatua, kibali kwenye kila njia, kibali kwenye familia, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Nahamisha giza la kishetani, giza la kimizimu, giza la kichawi, naliondoa kwa damu ya Yesu, naliondoa kwa damu ya Yesu. Nakupa kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, nakutukuza kwa ajili ya mtoto wako, namsogeza kwenye mikono yako. Ninaomba neema yako iwe juu yake sasa kwa mamlaka damu na kondoo. Kila roho inayomtafuta, inayomfuatilia rohoni na mwilini, naapisha hizo roho kwa mamlaka damu ya kondoo Yesu Kristo, na kuvusha kwa damu ya Yesu, na kuvusha kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua milango iliyofungwa mbele yako, milango ya baraka, ya mafanikio, ya ustawi kwako. Funguka kwa jina la Yesu. Fungua milango yote kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naondoa kila giza la adui mbele yako, nalifuta, iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye hatua zako, iwe nuru pande zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Yesu iwe juu yako Consolata. Yesu akutendee mema. Yesu Kristo akuvushe kwa damu yake. Yesu akupe kibali. Yesu akufanikishe. Nyota aliyokupa Bwana ikang'ae sasa kwa damu ya Yesu Kristo, na milango yako ifunguke. Naondoa giza na haribu wachawi wanaokufuatilia.